Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, sintokuwa na hutuba ndefu zaidi ya kumpongeza mgeni wetu, ndugu yetu from Turkey, ndugu yetu Alhaji Ahmad Kamal kupitia taasisi yake kubwa iliyoweza kufanya maendeleo hapa katika kijiji chetu hiki. Lakini niseme tu na ninukuu maneno aliyosoma msomaji wa Qur'an wa mwanzo. Alipita aya inayosema innama yaamuru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Hawezi kufanya maendeleo ya kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila yule aliyomwamini Mungu na akaiamini siku ya mwisho. Kama hukumwamini Mungu wala hukuiamini siku ya mwisho, huwezi ukatengeneza nyumba za ibada wala madrasa kama hivi. Shule kama huwezi translation mwite haji haraka. Unasinzia tu. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi ni juhudi kubwa ambazo zinastahiki kupongezwa kwa hili walilolifanya ndugu zetu, alilolifanya ndugu yetu Alhaji Ahmad Kamal kupitia taasisi yake, na hii inaonyesha namna gani wao walivyomwamini Mwenyezi Mungu na wakaiamini siku ya mwisho, na ndio maana wanaifanyia kazi Qur'ani kwa vitendo. Ndugu zangu, mfano huu ni bora na ni mzuri sana, na ni mfano ambao wa kuigwa. Wenzetu wametufanyia jambo hili la kiimani la kiibada, lakini tuamini wao watalipwa kwa hiki walichokifanya, na anayedhihirisha malipo yao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao malipo wameshapata kwa wema huu waliofanya, kwa sababu mafundisho ya Qur'ani yanasema man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alayhi, yeyote mwenye kutenda wema ameitendea nafsi yake, na yule mwenye kutenda uovu basi imekula kwake. Sasa ikiwa wao wametenda wema huu kwa kuonyesha kheri hii walioifanya, na sisi ni juhudi zetu sasa kushikamana kuwa wamoja, kuweza kulinganiana na kuitana sote tuingie katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kuabudu humu ndani, tutekeleze yale malengo aliyotuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama binadamu aliposema Mwenyezi Mungu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuwaumba majini na binadamu bure bure tu waje wale wazaane hapa. Hapana, pamoja na kula na kutafuta riziki na kuzaana, lakini wamwabudu Mwenyezi Mungu. Na sehemu ya kuabudiwa Mungu imekwisha andaliwa na ndugu zetu. Kama ni chakula, wenzetu wameshakitafuta huku walikokitafuta, wamekiandaa, wamekisha kiandaa, wametupikia, wamekwisha pika, wametupakulia, wamekwisha tupakulia. Sisi kazi yetu kula tu. Sasa isiwe andazo kama hili la msikiti mzuri, madarasa nzuri, nyumba ya walimu na imamu nzuri, alafu itakuwa ni aibu baadaye wakaja kukagua wakakuta matandabui au wakakuta popo wanalala msikitini baada ya binadamu kufanya ibada humo, au baada ya kuleta watoto wenu kusoma madrasa.
Hii itakuwa ni aibu kwetu sisi kama Watanzania, kwa ndugu zetu waliotutendea heri hii ambao ni Waturuki, na wao ni mashahidi tunao hapa. Nachokisisitiza ndugu zangu, ili nimalizie maneno yangu, ni lazima tuwe wamoja, lazima tupendane, lazima tushirikiane, lazima tusaidiane, kama anavyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wa maasiyati rasul. Saidianeni, shirikianeni katika kutenda wema na kumcha Allah. Ndugu zetu wameonyesha wema wa kutupatia majengo haya, na hii ni dalili ya kwamba wao ni wacha Mungu, na sisi tuonyeshe wema kuwa wamoja, kupendana na kushirikiana katika kuvutana katika kheri hii ambayo ndugu zetu wametuandalia. Tujae msikitini katika swala, tuabudu kwa pamoja, tupeane semina elekezi, tufundishane dini, tufundishane Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu ambacho ni hudan lilmuttaqin, mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini penye umoja kama huu, Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na ndani ya mafundisho ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu, yani dini tafsiri yake nyote bila kubaguana, msibaguane kikabila wala msibaguane kirangi wala kiakida, itikadi yani, au kivikundi vikundi, sijui wewe Wahabi, wewe Ansari, wewe mtu wa tarika, wewe wakunu ibadallahi ikhwana, kweni waja wa Mwenyezi Mungu nyote ni ndugu moja. Ndio tafsiri ya aya. Lakini Mwenyezi Mungu anatukataza sumu ya mifarakano, kufarakana, kugombana, kubaguana ni sumu. Na ndio maana ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu akasema wala tanazau fatafshalu wa tadhhaba rihukum, wala msigombane, mtafeli katika kufanya maendeleo. Hakuna maendeleo yoyote yanayokuwa au yajayo kama kuna mifarakano. Hamwezi mkafanya maendeleo kama hamuelewani, kama hamuheshimiani, kama hamsikilizani, kama hamko pamoja. Fatafshalu, mtafeli. Mkifeli watadhhaba rihukum, nguvu ile ya umoja wenu mliokuwa nayo itaondoka. Hawa wenzetu mpaka leo wamefanya hivi ni kwa sababu ya umoja wao waliokuwa nao. Wangeweza kufanya huko Uturuki kheri kama hii au sehemu nyingine yoyote, lakini wamekuwa na maelewano katika taasisi yao na mshikamano, na ndio maana wameweza kumove kutoka Uturuki mpaka Tanzania na kuja kuwekeza vituo hivi kwa ajili ya kujipatia kheri na fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo kama itaonyesha hatupendani, kama itaonyesha tunafarikiana, kama itaonyesha tuna magomvi, tunabaguana, tutawakatisha tamaa hawa ndugu zetu, na mwisho wa siku wataondoka na sifa mbaya na jina baya la kwamba Watanzania au wale Waislamu wa Tanzania hawapendani, wanakwenda kinyume na aya ya Mwenyezi Mungu inayosema Waislamu wote ni ndugu, lakini pia vile vile binadamu sote ni ndugu. Niseme tu Ndugu zangu, maendeleo yaliyofanywa hapa ni ya jamii zote. Kwa upande wa Waislamu wataabudu, Wakristo hawawezi wakaingia katika nyumba hii ya Mungu kwa sababu imani na akida inawakataa. Kama vile sisi Waislamu hatuwezi tukaingia katika kanisa kwa sababu imani na akida zinakataa. Hawezi wakaingia, labda wakisilimu watakuja, au Muislamu akiritadi fa naudhu billahi min dhalika anaweza kuingia kanisani. Haya ni maeneo ya kiibada na ibada ni maeneo ya kijamii. Hatutaki baada ya hapa polisi tukawapa nafasi wakafanya kazi zao, ikaonekana msikiti fulani una fujo, watu wanatukanana ndani ya msikiti, watu wanavunja amani. Mkiingia katika section hiyo, basi polisi wapo hapa, hajulikani polisi au Muislamu au Mkristo ataingia. Na akiingia si lengo la ibada, anaingia kwa ajili ya kazi yake. Kazi ya polisi ni kulinda amani ya taifa, amani ya raia, yeye na mali zake. Sasa kama polisi ataona msikiti huu kuna uvunjifu wa amani, hana kibali, ataingia kuja kunusuru watu wasimwagane damu. Na msikiti huu usije kuwa jukwaa la siasa la kunadi vyama au chama, iwe ni kwa lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haikatazwi, serikali yetu haina dini, lakini wananchi wana dini kwa mujibu wa katiba na wana uhuru kuabudu dini wanayoitaka muda wa kwamba hawavunji katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana leo tunamuona mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM yupo hapa, ni Muislamu, si ndio baba eh? Kabisa baba. Sasa kule ameenda si kwa Uislamu wake, kaenda kwa mujibu wa katiba ya chama. Akiingia msikitini anaingia kwa mujibu wa katiba ya dini, Qur'an. Akiwa serikalini, wewe mwenyekiti wa serikali ya mtaa au katibu wa serikali ya mtaa, wewe utafanya kazi zako kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tusichanganye hivi vitu. Ndani ya msikiti ukaja ukahubiri katiba ya chama kwenye jukwaa, ukaleta masuala ya dini, wewe utakuwa mvunjifu wa amani mojawapo. Polisi ukifika hivyo kamata tu, kwa sababu umechanganya madawa. Ndugu zangu, la mwisho nisisitize, kituo cha afya kilichowekwa pale cha mama na mwana si cha Waislamu peke yao. Na maji, huduma ya maji si ya Waislamu peke yao, ni faida ya wanakijiji na wakazi wote wa kijiji hiki, na hata huyu mzee anayepita na fimbo yake pia anastahili haki. Akiwa na shida ya maji apewe maji. Hiyo ni faida walioifanya ndugu yetu au ndugu zetu wa Turuki. Isije ikaonekana baadaye, bwana, ya maji nyinyi hamruhusiwi, mna makanisa yenu. Hilo alipo, nisisikie hili jambo. Wala hapa watatibiwa Waislamu tu, hakuna. Mzee baridi wewe, sijui unanielewa. Naona kama umejikunyata kwa baridi. Asante. Sababu wewe nasikia ndo mkazi wa huko. Kata ya Dabalo, viongozi wa Dabalo wa serikali, lakini kijiji hiki viongozi wa serikali, mabalozi, wenye viti, tushirikiane vizuri na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Sote tunaisimamia jamii. Jamii inufaike kwa mujibu wa utawala na uongozi wetu kama viongozi, bila kuweka upendeleo wala ubaguzi. Tutabaguana katika nyumba za ibada tu na madrasa, kwa sababu masomo yanayofundishwa ni ya kiimani ya dini ya Kiislamu na ibada zinazofanywa ni za kiimani ya dini ya Kiislamu.
Segregation come in the worship.
Nitashukuru na nitafurahi nikawa niko Dodoma nikasikia namna mnavyojiendesha kupitia viongozi wenu vizuri
You will be so
kwa umoja na ushirikiano na makubaliano na mapatano. Mwisho ni mshukuru ndugu yetu Alhaji Ahmad Kamali na taasisi yake kwa wema mkubwa huu aliotufanyia. Kwanza kama wanakijiji, pili kama wilaya ya Chamwino kata ya Dabalo, tatu kama wilaya ya Chamwino, nne kama mkoa wa Dodoma, tano kama Tanzania. Na nikisimama kama Tanzania, nisimame kwa nafasi ya kiongozi wangu, bosi wangu, Mheshimiwa Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Yeye ni mdau mkubwa wa maendeleo, na kipindi chake tumeshuhudia maendeleo makubwa yanayofanywa kupitia yeye na mahusiano yake na taasisi mbalimbali za kimataifa. Lakini sisi pia tunafuata nyayo zake, na haya yote tunayafanya ni kutokana na ridhaa yake yeye mwenyewe Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Ametuambia na ametuelekeza tuwapende wageni, tuwapokee wageni, tusapoti maendeleo yanayofanywa na wageni.
Cooperation well with the partners.
Kwa hivyo ndugu yetu Ahmad Kamali tunakushukuru kwa sababu Mtume Muhammad anasema man lam yashkuri alqalila fala yashkuri lam yashkuri alkathira, asiyeweza kushukuru kidogo hata kingi hawezi kushukuru. Wa man lam yashkuri nasa lam yashkuri llah, na asiyeweza kumshukuru binadamu mwenzie, huyo ni dalili hata Mungu hawezi kumshukuru. Kwa sisi kama viongozi na kama shekhe wa mkoa lazima nimshukuru sana sana sana. Hata Mungu anapenda kushukuriwa, na Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani kwamba mkinishukuru nitakuzidishieni. Sasa kama Mungu ukimshukuru atakuzidishia. Uone tukimshukuru Mheshimiwa Ahmad Kamali ataendeleza vituo na sehemu zingine na vijiji vingine. Tumshukuruni sana na tumuombeeni sana Mungu, na bado ana projekti zingine nyingi katika mkoa huu wa Dodoma akishirikiana kama alivyomuita kijana wake Ustadhi Haji.
Continue.
Mheshimiwa Kamali, ni kutoe wasiwasi, kijana uliokuwa naye ni kijana wa Mungu, anamwogopa Mungu.
Said the guy
Ukimpa jukumu lolote alifanya, atalifanya vile unavyotaka,
whatever you give him, will do it in a good way.
kwa sababu si hapa tu, tumemwona hata wakati wa iftar, kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, anavyotembea vijijini kwa ajili ya kugawa iftari kwa mafuta yake, kwa kutumia gari yake.
So after the during the
Lakini uzuri inavyotupendeza na kuturudhisha, hafanyi kazi bila kutushirikisha sisi viongozi wa BAKWATA.
he never worked without involving the
Kwa hiyo ni kuombe, ni kutoa hofu, endelea kuwa naye,
So be confident that that is the right man.
endelea kumlea,
And then taking care of him,
endelea kumfanya kama mtoto wako wa kumzaa,
consider him as your son and grandson.
na tunaamini kupitia kwako umetupa injinia mzuri yeye Haji, na hata leo ukiwa haupo atafanya mambo makubwa sana.
So believe the absence will do.
Na niwahusie watu wa huku, tumpe ushirikiano. Sheikh wa wilaya, unanisikia? Muda kwamba bado kuna miradi mingine inaendelea, tumpe ushirikiano Ustadhi Haji pale anapohitaji ushirikiano wetu, tumsapoti pale anapohitaji sapoti yetu, na pale ambapo tunaona kuna vikwazo basi tuvikwamue, isiwe tena tukampa jina baya kwamba huyu hafai, sijui anakula hela. Wewe unajua zimetoka shilingi ngapi? Wewe umekuwa mhasibu hata akila, kwani kuna mtu mwenye kufanya kazi, kitabu kinasema asiyefanya kazi na asile. Sasa kama anafanya kazi afanye nini?
Lakini asile tu akamaliza afanye kitakachobaki mwenyewe atajua na Mungu ale. Mwalimu Haji, umenisikia bwana? Ndio, tunakushukuru kwa kazi zako nzuri na uaminifu mkubwa.
So we are grateful for the good work you have made.
Niseme tu la mwisho, huyu ndo katuunganisha vizuri na hawa Turuki na ndo kawaelekeza njia sahihi. Nashuhudia kuna Waturuki huwa wanakuja kama Sheikh Kamali, lakini wanapokuja hata zile nyama za kugawa wanabagua. Wakija sio Waislamu tu, wenyewe wanakuja Waislamu, lakini kuna watu wanavaa nembo ya Uislamu katika kule kuchinja, wakichukua zile nyama hao Waislamu wenzao hawapewi. Sharti huwe una ndevu nyingi, umekata suruale, una nguo fupi, wewe ndio unapata. Sasa ikiwa Muislamu wenzi apewe, je, Mkristo atapewa? Hatapewa. Lakini tumeshuhudia nyinyi wenyewe mmekuwa mashahidi, mwenezi hapa umetoa ushahidi, imamu pale katoa ushahidi kwamba hao mabwana wakichinja zile siku zaidi ya kuchinja wananufaika na nyama watu wote bila kubagua dini wala kabila la mtu. Ndivyo sivyo jamani? Mbona kina mama mmenyamaza au nyewe hampati nyama? Sasa mbona mwitiki? Ndivyo sivyo? Kama mmeitikia kina mama, kwa sababu nyinyi ndio wapishi. Nimalizie hotuba yangu kwa kusema na kushukuruni sana, na Mwenyezi Mungu akubarikini sana. Na Sheikh Kamali ameniomba kwamba tutafute imamu na tutafute mwalimu wa madrasa akae hapa, lakini mimi ninasema insha Allahu wa taala, nadhani imamu asimame. Imamu yupo, imamu tutakuletea mwenzako, lazima uwe una msaidizi. Naamini wewe ndio utakuwa kiongozi wake, utamuongoza kwa sababu mwenyeji wake, na imamu wako huyo naibu wako atafundisha na madrasa, na mwalimu wa madrasa aliyopo nao watashirikiana wote. Sawa? Hatuwezi tukasema tuwalete imamu wewe tutakuondoa. Wewe utakuwepo na wewe ndio utakuwa kiongozi, imamu atakuwa na atasomesha madrasa, na wewe utaratibu, kuna tatizo lolote utatuambia imamu. Sawa sawa. Tunao vijana pale wa Darul Maarif wengi na wamesoma vizuri, kwa hiyo watakuja uongoze ili ushirikiane nao na watakufundisha dini. Tunakupa kipaumbele na tunakuheshimu kwa sababu umetoka msikiti wa tope ukaja ule ukaja huu. Waswahili wanasema ukipata chungu kipya cha zamani usikitupe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.